Kama wanakijiji, kama una ulinzi wetu ulivyo na zile lawama tulizozipokea tunatakiwa tuzifikishe mahala husika. Mimi nimefanya hivi. Kama tulivyokwisha kuzungumza huko nyuma, serikali kuu imeamua kulifanyia kazi hili swala. Kama sisi serikali ya mtaa tuliangalia ni namna gani tunaweza kutafuta suluhisho ya hili jambo. Huyu kamanda kichaa amekuwa akitusumbua kwa muda mrefu. Watoto zetu wanapata tabu, wake zetu wanapata tabu, wadogo zetu wanapata tabu huko mitaani. Sasa tunafanyeje? Tukakaa si mimi na katibu tukakaa tukazungumza kwa kina sana na serikali ya mtaa. Tukasema hapa tunatakiwa tuwasiliane na serikali kuu. Serikali kuu tulivyowasiliana nayo imetupatia mtu ambaye yeye ni askari ambaye ni wa kimataifa. Ni international, hawa ni askari wa international Interpol. Sasa baada ya kumpata huyu bwana tumeamua kumleta kwenu. Sawa sawa? Ili tumpresent kwenu tuangalie huyu kamanda kichaa anakamatwa mara moja. Tunaelewana ndugu wananchi? Ndio. Ni mara moja huyu mtu anatakiwa akamatwe, aletwe kwetu hapa ashughulikiwe. Sasa hapa cha msingi na cha mbolea, kama serikali ya mtaa najisikia fahari kumtambulisha kwenu askari wa kimataifa pembeni yangu hapa. Sawa sawa? Sasa kabla sijampa nafasi ya kuzungumza na nyinyi, nataka nisikie kama kuna hoja yoyote kwenu. Kuna hoja yoyote? Tupe maoni yako.
Ndugu mwenyekiti, nashukuru sana kwanza kutuletea huyu mgeni wetu, maana hili tatizo limekuwa ni kero sana ndani ya eneo letu.
Ndio.
Naongopa wananchi? Sasa mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kuwa umemleta huyu, tutashirikiana pamoja. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kuna mwingine yoyote ambaye sawa sawa, tupe hoja.
Shime shime shime. Shime shime shime. Basi mheshimiwa mwenyekiti, wewe mwaka huu umepita.
Sawa.
Na hatuna haja ya uchaguzi tena. Kwa sababu kutuletea mtu wa Interpol anayeweza kuchunguza hili swala kwa umakini zaidi na kuzingatia kamanda ni mtoto hapa hapa jirani.
Ndio.
Yaani ule mtoto huko Somalia ndo ameharibika tu, ila anavyoonekana kwa kamanda yule aliyekuja, kwa muonekano tunavyomuona anaiweza kazi. Isipokuwa usisahau na ile kero ya maji. Juzi tukulalamikia sana na barabara pale pamekuwa tatizo, ile karavati likae sawa sawa. Au sio? Au mnasemaje jamani? Tukumbushe na mengine kwa sababu hapa ndio kikao hiki. Wewe uitishaji vikao mpaka tupate matatizo kijijini hapa.
Haina shida, tutafanyia kazi hayo.
Sawa.
Kuna mwingine yoyote? Tena mkuu, huyu sasa ndo ndugu yake. Huyu ndo ndugu yake. Hapa sasa tutapata mada nzuri. Tuendelee.
Nashukuru sana mwenyekiti. Aswa hapa tutapata kusaidiwa. Maana mimi mwenyewe huku nishachoka. Mtaani huko mandugu, marafiki wote wananitenga mimi. Nimechoka kabisa.
Sawa.
Tunashukuru sana. Na imani atatusaidia.
Hilo limepita. Jamani, mimi nafikiri kwamba sasa mimi naomba ya huu mjadala usiwe mrefu. Naomba kwenu nimkaribishe askari wetu, mkongo wetu, komando wetu ambaye atakayetusaidia katika kumkamata huyu askari kichaa. Sisi tunaelewana jamani? Ndio. Mkuu, naomba nikukaribishe. Kamanda, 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 kamanda.
Okay. Kwa msisitizo, serikali iliyopo sasa hivi, serikali iliyopo
Sasa hivi
haina aibu na huyu wala na huyu. Serikali inanyosha. Serikali ya awamu hii, huyo anayeleta mfurugo kwenye eneo hili ni virus wa kompyuta.
Na inasumbua.
Sasa virus huwa kawaida ni kuicontrol. Mimi ndio kamanda brigadier. Haya makosa madogo madogo ni ya binadamu, sio ya kiongozi. Ndio maana kiongozi wetu wa juu hata kiota fulani unacheza faulo, kesho kazi hamna. Akiota sio kuota uongo.
Ni kweli wewe faulo zote 1, 2, 3, 4, 5 wewe tu. Kwa nini? Pengine serikali iliyopo imeagizwa na Mwenyezi Mungu kufanya haki mbele za binadamu wote. Mimi mwenyewe binadamu. Uongo uongo kweli? Kweli. Tuendende kwa kufuata sheria za nchi. Huyu niambie sio anafanya nini huyu ni virus. Mimi ni brigadier, sio mkuu wa kituo. Brigadier wa matatizo yote ya dharura, ya mipango, ya nini yoyote yale. Serikali iko makini. Mwenyekiti ndio serikali.
Li? Li? Unalala hadi saa hizi?
Ah, baby. Nyonga mkalia hini. Ah, baby.
Niambie.
Vipi?
Poa.
Boya yako yupo?
Boya?
Boya tu.
Yule ni mume wangu, sio boya.
Ah, ana muhimu gani sasa?
Ana umuhimu ndio maana nipo naye.
Unajua kuna watu tunamsaidia huko.
Naona nafasi yako.
Watu kama sio kuishi nao, unaachana naye tu. Ndio tuishi wote hapa.
Ah, yule ni mume wangu.
Kweli eh?
Mm.
Toto wewe. Niambie.
Poa, yani nimekuja kuchukua ule mzigo.
Ah, ule mzigo.
Mm.
Wow, sawa. Angalia kwa makini. Hii hapa tu, sio mbaya kwa kuanzia. Sema usije ukasema unanichuna.
Hapana. Ni wajibu wako.
Kweli.
Mm.
Sema nywele zako tu hizi. Unaniacha hoi. Sema nini?
Mm.
Achana na ule boya. Ndio tuishi wote hapa.
Yule ni mume wangu, siwezi nikamwacha.
Hata kama kwani usiachane naye bwana.
Ni mume wangu, siwezi nikamwacha.
Sasa na muhimu gani kwako?
Ana umuhimu ndio maana nipo naye.
Wewe vipi tena?
Yaani mume wangu sijapata ona. Nilikuwa yani nimemuona afande kichaa hivi kwa macho yangu.
Wewe usiniambie. Umuone wapi tena?
Huko kwenye biashara, yani mchicha hata nimemwaga.
Huyu afande ameshakuwa tatizo hapa mtaani.
Bastola mbili.
Kana kupiga wewe?
Amepiga, mimi ndo nimekimbia mbio.
Eh bwana, naomba unisikilize vizuri mke wangu. Yule mtu anatambulika kabisa na serikali. Na hili jambo serikali ile kabisa wanaitambua na tunaiachia serikali ifanye kazi yake. Kwa hiyo wewe tulia, usubirie serikali inasema nini. Sawa mke wangu?
Wasemaje hapo sasa ndipo unapozingua.
Sasa mimi nachozungumza kitu gani shemeji?
Nishakuwekeza mazingira kwamba ule pale mimi na mudu. Na chaji serikali kila siku na kati mazingira anazingua kila siku pale Maseke.
Umeshaambiwa serikali itafanya kazi yake. Wewe ndio serikali?
Sasa kama hivi anatulisha sister afu unawaacha wote waache serikali. Mimi nishakuwekeza mazingira. Niachie mimi na waoni wangu. Mimi na mudu nachukua waoni, nachukua kikosi kazi tunamzingua.
Wewe ni kitu gani shemeji? Mtu unamjua kabisa ana bunduki anatembea mtaani. Wewe unajua unafanya masaa na bunduki. Bunduki unachukuliaje?
Mimi naona wako, mimi naona wewe uko serious.
Shemeji, eti ongea na mdogo wako.
Sikakutelezi. Sikakutelezi.
Nakwambiaje blaza? Kwa macho yangu mawili hivi.
Hebu naomba nisikilize, naomba nisikilize. Hili jambo tumeshaachia serikali itafanya kazi yake. Sawa? Mambo mengine, maneno mengine hayataki kuzungumzwa hapa kwa sababu ipo kitu chenyewe ambacho kinatakiwa kuzungumza hizi mambo. Sawa? Kwa hiyo
Sikia, wewe hakuna cha serikali, mimi nafuata na panga wewe. Mimi nafuata kitakachotokea huko atajulikana mbele kwa sio kwa cha serikali kila siku meuso, anafanya mizinguo, anayumba kila siku na serikali.
unasikia sehemu ya bunduki anaingia na panga. Kweli?
Kwani wewe mgani na wewe blaza wangu?
Tatizo lake huyu ndio mwanawe ndo unamlea hapa, sio mimi.
Bangi wapi? Nimemlea wapi? Ushaanza.
Takata kofi mimi.
Hapa yani mimi hapa nimekaa polisi, nimekaa na nyoka ya tatu, nimekaa na makamanda wa aina mbalimbali ambao yani hawajielewi. Nani mwingine?
Yaani kwa hapa, yani kwa hivi ninakuangalia wewe Interpol, hakuna shida. Hakuna shida.
Mama, kitaalamu, kiusalama mimi nataka nikae hapa.
Hapa ni kwenda.
Yaani nikifanya hivi.
Yaani kwa hapa mke wangu kazi ni hapa kazi.
Kijiji kiko mikononi mwa serikali.
Ndio.
Hapa amenasa.
Maana anasumbua sana watu mtaani kwa kweli, anasumbua sana. Sana.
Nasoma mtani.
Sasa hapa mimi ninachofikiri kwa muda huu tuanzie bondeni mke wangu.
Tuanzie huko.
Tuanzie huko.
Huko ni pazuri.
Twende huko. Tuanzie huko alafu tutokee bondeni. Tunafungaje mlango? Fungua sasa. Interpol. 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 Interpol.
Mwenyewe.
Kashapita. Eh? Sasa wewe sio afande wa kimataifa. Ah, hakuna kufariki hapa. Afande fungua basi. Masuala mengine sio mazuri haya. Afande. Afande. Afande fungua.
Tokeni nje. Ah, njooni nje. Tatizo nini? Mimi nimemuondoa Idi Amin kipindi cha Nyerere. Mimi ndio brigedia. Yule mwenyewe haya mabrigedia. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Interpol.
Mimi ni Interpol.
Ayo.
Mimi Interpol. Watoka enzi zile mpaka leo. Yaani mimi za hapa hivi hivi. Unaona hiyo?
Sasa hii unatupiga.
Hiyo yani hiyo makaburini kabisa.
Yaani unatupiga sisi.
Hiyo nyinyi. Okay. For emergency inabidi kuwa na amani. Kwa hii serikali iko makini. Serikali hii ya awamu ya tano kokote kule.
Sasa tunafanyaje hapa?
Ninachokuomba tu baba, eti mama, samahani eti nimesema mama. Baba, manyama uzembe noma.
Sawa.
Masikia?
Unaona mwacha mke wangu tunakwenda.
Sasa wewe fanya hivi. Kanda mazingira. Unao ana pressure sana. Na sisi tumesomea matibabu ya kupunguza pressure. Wewe kwa kuwa nyumbani walijua umechana, fanya hivi, wewe nyumbani. Huu niendelee kutunza mazingira, pressure kuzishusha. Ni nchi ya amani. Huyu anajifanya komanda kichaa, sijui nini kichaa. Na mkamata kama kuku mwenye kideri au mbuzi ambaye kachanganyikana. Kwa maana akili ya wanaume wewe ndio yenye akili timamu iko hapa. Sasa sikiliza dada, sorry, samani, temporary tu hiyo dada,
Jamani.
Huko unakosea.
sorry. Fanya hivi, mimi ni chombo kinachoheshimiwa na mimi najiheshimu na wewe nakuheshimu. Fanya hivi kwa utaratibu, kwa utaratibu.
Mbona hivyo?
Je, ningefanya hivi
Sasa.
Sasa wamezidi jamani.
Wewe sasa wewe ingia ndani.
Sasa mume wangu tunaondokaje ndani?
Wewe baki, ingia ndani, funga mlango.
Akirudi tena je?
Funga mlango, ingia. Ingia na funga mlango.
Lakini mimi naogopa anaweza kurudi tena.
Wewe kaa ndani, kaa ndani arudi. Wewe unaongoza njia.
Baba, mimi naongoza njia, naongoza na nchi.
Sawa.
Mkako nimefanyia tu hivi. Ana tatizo. Sasa tatizo liko.
Unaona kuna hivi vichaka hivi hapa. Hivi vichaka hivi hapa. Ina penyewe tunataka tukague kwa sababu anakuepogi yule. Ni kichaa wa akili.
Yes, fine. Fine.
Mwambie ukweli.
Ah, namwambia kweli, nimeongea uongo? Dada, mimi ni kamanda mkuu.
Msikilize kamanda huyo.
Naelewa.
Ule kaka yako alikuwa cheo chake cha namna gani?
Mimi mwenyewe sijui, mimi navyojua kwamba yule alikuwa askari kama askari, yaani kama ulivyo wewe, ndicho nachokitambua mimi.
Askari. Sasa alikuwa korokoroni.
Kabisa.
Alikuwa korokoroni? Ah, alikuwa askari korokoroni.
Yaani mimi ninachokifahamu mimi, kaka yangu mimi ninachokijua zaidi ni kwamba yule kaka alikuwa ni askari kama ulivyo askari wewe.
Mimi alikuwa anajua kama mimi.
Ndicho ninachokijua mimi. Ndio.
Msogelee huyo, ongea naye, umefuata mimi huku.
Sasa baadaye
Nimsogelee huyu.
Huyo ndo msogelee.
Alikuwa anajua kama mimi.
kabisa afande.
Kweli kama mimi.
Sasa afande nini? Mbona sielewi afande.
Ah, samahani.
Kwani kuna nini?
Alikuwa anajua kama mimi.
Kama wewe hapo ndio.
Sikiliza dada.
Lakini kuna dara yangu.
Nchi yetu hii inaenda kwa utaratibu. Kuna makamanda wa jeshi, kuna kamanda mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa mambo ya usalama katika mkoa.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio wewe Bledegedia. Bledegedia. Blegedia Manyota. Umeshamkamata?
Yaani nataka kuniambie yeye ni kabila gani hasa? Maana natafuta mbinu za kivita.
Muulize vizuri, muulize vizuri akujibu.
Sasa afande. Yaani afande. Sasa habari za kabila. Mimi nimekuuliza ushamkamata?
Ah, ndio bado 60% tu. Bado 60% ili asiwe mikononi.
Ili iweje?
Kuna mimi naenda kidiplomasia, nimesoma.
Hivyo. Hivyo afande.
Nimesomea kila kitu. Usione mtu anatembea kama kafanya hivi, utafikiri kaungua na nani?
Bora isa utakuwa umetusaidia maana.
Yaani yuko kwa mipango hivi.
Yes.
Unaona?
Ndio.
Kwa sasa wewe jieleze kwa usalama wako. Nasema kwani huyo ndugu yako mwenye kabila gani?
Kwani hapa kabila na usalama nini Blegedia?
Sasa mbona sasa gani? Mbona sisi tupo? Yaani nchi inatutegemea. Kila ndugu yangu, wewe toka tena tu. Nani? Usiwe na wasiwasi. Hayo kwa nini? Bwana nioni mimi niko full magazine hapa. Sikiliza nikwambie. Kaa hapa kuwa ni amani. Unaona? Hakuna, yaani hakuna shida. Unaona? Unaona bana? Tatizo ni nini?
Yaani mimi kamanda, ninachopata shida nacho, wananchi wangu walikuwa sana na imani na wewe. Lakini mpaka sasa hivi tulikuwa tuna imani mpaka saa 12 jioni tunaweza tukawa tunakamata Kamanda Kichaa, lakini mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Naanza kupata mashaka hata zile nauli ambazo tunazichanga changa mtaani, wewe tukupandishe ndege urudi kwa furaha kwa amani, tunashindwa. Kwa sababu gani? Kazi yenyewe haijafanikiwa.
Sifa yenyewe yeye kamanda Kichaa. Pili, kasomea mambo ya gobole, mambo ya bunduki. Pili, akili ya ziko after him. Sasa kweli lazima nionyeshe mbinu za kivita. Unaenda kwa step, step by step. Sana shangaa wewe unakurupuka tu.
Mimi nimekuharibia timing, tumekimbizwa karibu mara tatu mara nne huku juu na huku chini na zote unakimbia tena, wewe unaanza kukimbia. Afadhali mimi sijaenda depo, lakini nilikuwa na kidogo na kaa na muda muda kidogo afu unachimba. Wewe unachimba kila wakati. Siku nyingine tunakwenda tunakufa wote.
Wewe ulichoharibu ni umeniharibia timing. Nilikuwa na timing za maana, wewe ndio ukaharibu timing. Maana naenda kwa mbinu za kivita, za kidiplomasia. Sasa umeharibu timing. Ndio maana sasa kwenye vita iwe siri yako. Unaona? Sasa wewe sio hivyo.
Sasa
Mimi ni mwanajeshi naaminiwa na vyombo vyote vya dola, vyombo binafsi vya kujitegemea. Hivi nitongee kweli. Wewe unataka nifanye nini zaidi ya nilichofanya?
wewe ulitakiwa ukakamae kwa sababu ulikwenda depo la ndani ya nchi, ukaenda depo la nje ya nchi, ndio maana wewe sisi tukakuita wewe ni askari wa kimataifa. Sasa tumekuita askari wa kimataifa, umekuwa askari wa kawaida tu, umekuwa ni sawa sawa na yeye, hata kama ni kichaa anakuzidi bwana. Anakuzidi yule kichaa.
Sasa kichaa, yeye mwenyewe kichaa Yeye mwenyewe anajua kutumia bunduki. Yeye mwenyewe network hamna. Alafu mimi nina cheo kimoja. Gibrikedia nilichafuka mabegani. Lakini sasa hivi baba, tuongele ukweli. Wewe lengo lako umesani kufariki kupata hela.
Sasa wewe
Wewe ile ni ajira. Au umejitoa mwanga.
ile kazi yako, na wewe wakati unaapa kule uliapa kutulinda sisi wananchi. Sasa baada ya kutulinda sisi wananchi wewe unakimbia.
Wanaolinda wananchi wanajilipua.
Na wewe ndio kazi yako hiyo.
Mimi nalinda mali ilipo. Kama hapa na hela ndio naenda kukaa hapo hapo. Sasa hapa na hela kuna mwananchi nitalinda kufanya nini?
Sasa kwa mfano
Nalinda pana hela. Nikili
unaona sasa, unaona.
500 hapo, nyanya za 200, nyanya chungu za 200 na vitunguu na ndizi.
Mwanamke kujituma shoga yangu.
Shoga yangu na nini vile? Nyekee nyanya chungu.
Karoti, kitunguu na pilipili.
Au sijali, si tulikimbia shule.
Hiyo.
Kukimbia shule sio kufeli maisha.
Kwa kweli. Ni kweli lakini hata
Biashara sinaenda mdogo mdogo shoga.
Hivyo hivyo shoga yangu.
kama ndio umefeli shule lakini mambo kibao unaweza ukafanya.
Ndio hivyo.
Nyanya za 200, nyanya chungu za 200 na
Mwenyekiti huyo.
Shoga, tuna
shoga yangu.
Mwenda wapi tena? Hey, jamani amekuwa hayo.
Shoga yangu nakwambia ukweli. Kakako Kamanda Kichaa. Hapa mtaani kila mtu anamuogopa, si maofisini si majumbani.
Yule si kakaangu na mimi ni mimi lakini.
Samaki akioza wote wameoza bwana wewe. Wewe je, aoze wewe mzima.
Basi naomba unihudumie mandazi. Jamani huyu kaka huyu. Sana nenda kunifikisha wapi mimi jamani?
Na hiyo
Yaani nimekuwa kutengwa kila sekunde, kila dakika natengwa kwa sababu ya kakaangu.
haya.
Basi naomba mandazi.
Mimi nishafunga hapo, kuna sehemu hapa na kuchukua vitu kidogo. Kakako chizi.
Shoga yangu.
Yaani nikae nahangaika wewe, wenzako watoto wako na wewe umejiachia. Mimi kwa watoto wangu wanapata shida. Hii kazi ni kwa sababu ya hapa. Unajua maisha mengine ya lawama. Hizi ajira zingine lawama kabisa. Bora nile changu mapema kabisa, hata nikija kufariki nifufuke, lakini chakula changu. Hebu ulale macho, mwenza alale usingizi. Ha, sasa kaondoka. Mimi ninalinda hizi kazi hizi, inaitaka moyo, moyo ule wa kujitolea kweli. Kwa mimi niteseke, nihatarishe roho yangu kwa sababu ya familia kama hii. Mpaka shetani atanicheka, yani bora Mungu anicheke, lakini shetani mpaka anakucheka juu akili zako wewe ziko off time. Siku ile nimeteseka mpaka sasa hivi mguu wangu utafikiri una pancha kwa ajili yao. Nimehangaika pori kwa pori. Kuonyesha kwamba kweli mimi nimesoma, nimeruka viunzi. Kila maisha yana mitihani. Ukiona nyumbani salama, kuna mtu kaumia juu yako. Eti bure bure tu. Ukishusha mistari, nini anaita pozi. Nani?
Kama na shikamoo kamanda.
Nani? Baba.
Naona hapo unaongea peke yako vipi?
Mimi unajua msema kweli mpenzi wa Mungu.
Kwanza nimechoka.
Mimi mmenipa kazi ngumu. Wewe mnanipa kazi kama ile ngumu.
Nishakuelewa. Najua hapo sasa hivi una njaa, si ndio?
Unajua mmenipa kazi gani?
Najua.
Hiyo kazi mlionipa. Unafikiri ndogo?
Ni kubwa.
Sasa kwa hiyo
Lakini ni wajibu wako. Na ndio ambayo najua mimi.
umeona ni kazi simple tu.
Sasa mimi
Nikae na njaa. Alafu nimesomea kukamata vicha.
sasa sikiliza kamanda. Ndio hizi ndizi nimeenda kuchukulia huko, nimeleta hapa ili nikupikie ule ushibe upate nguvu za kumkamata kamanda Kichaa jamani.
Nini?
Ndio hizo.
Kwa hivi ndizi vyangu vya kula kamanda. Brigadier.
Ndio.
Hivi
Hivyo hivyo.
Nimekwepa mabomu, nimekwepa marungu, nimekwepa risasi, nimekwepa mishale mpaka matusi, nimekwepa.
Hebu nipe kwanza maana unaongea sana. Hebu ngoja nikakupikie.
Hivi vitu vya kijinga jinga vya kumpa huyo kamanda mzembe mzembe na maamume mzembe, sio mimi.
Sawa. Haya, sawa. Ngoja nikupikie ili ule vizuri ushibe ukamkamate vizuri.
Vitu vya maana uongelei, unaongelea vitu visio na maana. Temeke sana. Baghdad.
Hivi bwana, mbona tuagae?
Ulinzi lazima ulinde. Sasa mlango kwa wazi, begi ziko wazi, sasa nilinde na mabegi, kila kitu nilinde kwa sababu usalama. Ukiaminiwa lazima uonyeshe uaminifu.
Sasa wewe umekaa umeongea porojo porojo zako mwenyewe hapa, akaja mke wangu kaongea porojo zako, mimi nakusikiliza. Nakusikiliza vizuri. Baadaye unachukua begi lako kimya kimya unaondoka. Kamanda, wewe sema tu mimi nimeshindwa kazi, na mimi hili nimeliona muda mrefu kwamba wewe kazi huwezi. Toka kwa mara ya kwanza nakutambulisha pale, nilianza kukufuatilia na nikajua kabisa wewe sio askari wowote, askari ushuzi tu. Wewe askari muoga. Yaani unamkimbia huyu kamanda kichaa? Mtu mmoja. Wewe umekwenda kwenye mafunzo, yule tena yule anaongezeka na ukichaa.
Yaani serikali inisomeshe kupambana na vijana.
Ndio kazi iliyokuleta. Ndio kazi iliyokuleta.
Kwa mimi uwezo wangu na vyeti vyote, wewe unataka kuleta dharau.
Sasa ukamanda hutaki vyeti, ukamanda unatakiwa uwe una bodi nzuri ya kufanya kazi.
Wewe mwanaume unatakiwa ulinzi kwenye nyumba yako, kwani umwite kamanda?
Wewe hakuna kazi unaoifanya. Mimi nalinda mwenyewe nyumbani kwangu.
Eh?
Nalinda mwenyewe nyumbani kwangu. Ila wewe ni mlinzi wa wananchi na mali zao.
Nenda
Kwa hiyo wewe umekuja hapa ni kutembea sikukuu, sio kufanya ulinzi.
eh.
Hamna kitu humu. Yaani hapa ile nikikutikisa unatikisika namna hii. Na nilishangaa kwa nini sikukutesti mapema. Chukua begi nenda. Si umeonyesha uoga? Wanaume wote wenye dhamira ya uoga sio wanaume.
Kwa tumefikia hatua hiyo, si ndio? Tumefikia hatua hiyo. Tumekosa discipline.
Wanaume wote waliokuwa na dhamira ya uoga sio wanaume jasiri. Na wewe ni mmoja wapo katika hao. Muoga.
Najua tutalipanaje.
Chukua na begi lako, usiniachie mabomu.
Najua tutalipanaje.
Usiniachie mabomu, chukua na begi lako.
Na begi langu eh?
Chukua na begi lako.
Na begi langu.
Una dhamira ya uoga, mwanaume.
Na begi langu. Na begi langu.
Na begi lako.
Begi langu.
Unarudi kwa mguu.
Tumwambie mwana.
Kamanda tuondoke.
Dogo. Wewe unaangalia na namba za kuleta utani nazo. Mimi yule dogo. Ukiona namba kama hii, hii ni 109. Unafahamu Land Rover? Bedford. Hizi ni injini ambazo hazichoki. Nimetembea mpaka kilomita 800.
Kilomita 800.
Kilomita 800. Tunapambana na kukimbiza Mwingereza, tumekimbiza Mjerumani.
Sasa nakupeleka hiyo bwana fast na kufikisha.
Sisi wewe angalia vichwa vya kutaniana.
Wewe sema sema hauna hela tu kamanda, usiseme tu kweli tu.
Nani ana hela? Hela yenyewe ya serikali.
Eh? Wewe kama kamanda mko mna kitu humo.
Wewe mimi sio sharobaro mimi.
Ah?
Mimi sio sharo.
Niko social. Sawa sawa kiongozi.
Napambana na hali yoyote. Usinione kibwagebwage.
Nenda bwana.
Kamanda, naomba tupate maelezo kidogo tuzungumze.
Eh? Maelezo. Maelezo.
Unajua ukiwa kamanda lazima tutambuane. Tujuane.
Ndio.
Wewe kikosi gani?
Mimi.
Sio?
Yaani ndio.
Wewe ushamsikia mtu anaitwa Kamanda Kichaa?
Nani? Okay, mimi ni ndio mkuu wa kikosi.
Sitaki okay. Nisikize, sitaki okay. Nimeuliza moja, unajua Kamanda Kichaa?
Kamanda Kichaa.
Ushasikia neno Kamanda Kichaa? Watu wengine ambao wana akili wananiita mimi Kamanda Kichaa. Kwa nini wananiita Kamanda Kichaa? Wewe unanionaje? Ah, unanionaje?
Ah, uko vizuri.
Sasa nataka nikupige moja. Nisikilize.
Eh?
Nataka nikupige moja ili ukitokapo wasimulia watu kwamba nimekutana naye live.
Moja.
Sasa nyinyi ndio mnakuwa na vielele. Ona vielele. Ah, unapitaje hapo?
Sikiza baba. Ah, hiyo moja sikatai. Ni halali kabisa.
Ngoja. Unaelewa?
Wewe acha uzembe huo.
Sasa unajua mheshimiwa mwenyekiti, mimi wewe bado nina heshima kubwa sana kwako. Kwa sababu kwanza umenifundisha mazingira. Lakini pili, huu mtaa wewe unaufahamu vizuri. Mimi nafikiri kwa sasa hivi tutakuwa tumepata dawa ya Kamanda Kichaa. Mimi nafikiri huyu atakuwa ni jembe.
No.
Mimi nimeona si busara kufanya hili jambo kimya kimya wakati wewe upo.
Sawa sawa.
Na mimi bado nina heshima na wewe kwa sababu wewe ndio umeniongoza mpaka hapa leo mimi nilipofika.
Na kuna vitu vingi umelisi. Vitu vingi umelisi.
Ndio.
Nakuona.
Sasa cha msingi na cha busara, kwanza nataka nikutambulishe kwamba huyu ni Interpol, kamanda kutoka Interpol. Huyu ni askari wa kimataifa.
Sawa sawa.
Baada ya yule wa mwanzo kutusumbua sumbua na kuonekana kwamba hatufai, sasa huyu ndio mwenyewe, hili ndio jeshi lenyewe tumeleta.
Ni sahihi kabisa. Hatuwezi kushindwa na mtu mmoja kijiji kizima.
Mtu mmoja. Mtu mmoja.
Serikali kuu ipo.
Sasa mimi nilichokiona kwamba nimleta kwanza kwako nimtambulishe, baada ya kumtambulisha kwako, kama una lolote la kusema then tumwachie na yeye atuambie cha kwake.
Sawa sawa. Mimi kwanza nimeshukuru. Kwanza nimeshukuru kwamba unatenda kazi vile inavyotakiwa. Na unapotembea na nikikuangalia yani umelisi vitu vingi kwangu. Huu ndio utendaji wangu mimi. Na umelisi mpaka tumbo unaonekana. Uko vizuri.
Sawa.
Lakini tukiacha haya mengine, unajua zingine ni propaganda. Lakini sasa tuangalie kwamba huyu kijana amekulia hapa. Ni kijana wetu, tunamudu. Umeona? Lakini unamshindwaje? Unamshindwaje wewe? Yaani wewe umeshindwa vipi?
Alafu dishi limecheza.
Dishi limeshayumba yule. Wewe unashindwaje kuvizia ukatengeneza vijana wakasaidiana viongozi wakubwa? Sasa kwa hayo unayofanya haya. Basi hapa kazi umemaliza.
Kazi imeisha.
Hapa kazi umemaliza.
Mimi hicho nilichokuwa nataka ushirikiano wenu kwa maana ya kwamba yule unajua dishi.
Basi haina tatizo hiyo. Haina tatizo hiyo.
Shida.
Sasa nasemaje? Kale kasisimizi. Yaani mtu utakuwa ukamilike, yaani mtu unakuwa kifua kama hichi. Sasa wewe bwana baba. Kutembea nikotembea, nimetembea sehemu sio za amani, sehemu za vita. Kajitu akaja hata mkononi. Kajitu kama haka kweli yule.
Kadogo.
Nikaserusi anisumbue mimi.
Haiwezekani.
Eh baba mwanangu. Mimi kabla kwenda Darfur shapambana maji kwenye nchi yangu kwanza. Yaani kajitu kadogodogo anisumbue mimi subutu. Ni balaa bwana, mimi ni hatari.
Unakakamata unakafinya.
Na kama tunakifinya na kitafuna meno. Meno ndio meno yana tetanus. Unajua bwana, nazingatia kazi yangu. Meno ni silaha ambayo Mungu ndo ameweka. Hii ni silaha ya kupata afya. Maana wewe ukitafuna chakula lazima ung'ate meno sasa. Ndio chakula kinalainika unapata afya.
Leta mboga.
Na mtu akikorofisha mng'ate kweli, unajua sinakosea. Hata simba hata nakorofisha hata umtumie meno yako. Yeye tumia meno, wewe tumie. Kucha tumie, wewe tumie. Huo ni ujinga, Mungu alikupa vitu hivi ni silaha. Okay. Yeah. Fanya utaratibu wenu mnaojua.
Sawa.
Nipeni njia, nielekezeni vizuri. Alipo nimtie mkono mwake kwa hapani. Naelewa?
Ushirikiano huo umeupata.
Ushirikiano.
Yaani hapa ndo kwenyewe.
Ushirikiano. Mheshimiwa bwana Majaliwa amesema nchi na nchi tushirikiane kuwabana wale naivunja sheria nchi na nchi.
Ndio.
Basi mtu mwenyewe basi ni halisi kijiji.
Tushinde hii nchi moja. Kijiji kama hichi. Hichi ni kijiji bwana. Eh?
Haina shida.
Okay, thank you very much. Okay. Nimeishia hapo. Mimi siongeagi sana. Mimi nafanyaga kazi yangu.
Basi.
Namng'ata mtu meno. Yaani nitamng'ata mtu.
Yaani nitamng'ata mtu meno. Mimi siwezi kuvunja sheria ya kazi yangu kwa mtu mdogo kama yule.
Ndio.
Eti kama yule kama namuona kama huyo.
Na mimi ninavyoona hizi hasira zako.
Asante baba, mimi siongezi sana.
Sawa, sawa. Ndio mwenyekiti.
Aisha, huyu kamanda ni shida. Yaani huyu kwanza vifaa alivyokuja navyo. Vifaa peke yake. Yuko vizuri. Hii Interpol imekamilika.
Hatari.
Interpol imekamilika. Alafu meno. Hey. Na sasa bibie. Yaani riziki mantashara mchana huu ugeni huu.
Ah, mimi napofanya kazi yangu sina haja ya kula.
Tembea na mguu. Ah.
Nikikasirika sihitaji kula. Sisi tunapigana vita yani usiku na mchana miezi mitatu mimi hatutie hata biskuti mdomoni.
Unaona mheshimiwa mwenyekiti sasa?
Mungu ametubariki.
Mimi nimekwambia. Mbona kazi? Yaani mtu hataki hata kula.
Ugali wa yani si ndio ugali, si ubwabwa, si chips, sina habari na mambo. Yaani mimi nachotaka mapigano. Mapigano.
Vita.
Vita. Na nimekosea sio vita. Nataka kumkamata. Vita maana yake sio kama huyo. Nataka Yaani hapa tupambane. Chakula cha nini jamani?
Aha.
Tunakula kwanza afu
Isipokuwa naona aibu kwamba sio vizuri kukata chakula
Iliyoandaliwa tule.
iliyoandaliwa tule. Unajua gani?
Iliyoandaliwa tule.
Yaani na hasira mpaka nimesahau kuna kunawisha. Okay.
Sasa hapa mwenye ile bado mboga mmesahau.
Mboga.
Mboga.
Ah, sasa mboga.
Sisi vitani tunakulaga bila mboga.
Mboga, leta mboga kwanza.
Tukikasirika. Haina haja ya mboga bwana.
Mama kalete mboga, angalia kalete mboga. Ngoja kalete mboga.
Haipo lete basi kwa sababu hapa unaiani.
Fanya haraka kidogo ulete mboga. Kwambia. Umeona? Huyu ni
Aha, wewe kijana wewe. Hivi wewe unafanyana?
Wewe unafunga mlango tutapanga mlango. Wewe nirudishe kazi yangu.
Sasa huyu ndio Kamanda Kichaa. Ndio huyu.
Atakuwa amelogwa, haiwezekani. Ile spidi ya mbwa mtu.
Mtu yule.
Kamata
Sasa bwana mshike kabisa huko tumfanyie ukarabati huyo.
wewe si Interpol, kamata.
Yaani yeye hawezi wewe akaivunjia. Wewe mkamate kabisa huyo.
Kamata. Ndio huyo.
Na nakwambia yuko wapi kwamba yeye nitapo.
Kijana mwenyewe ndio huyo.
Nitapo kumbe. Yaani nivunjia heshima nitapo. Ya! Ana hatari. Huyo. Ina maana yeye. Yeye kama nitapo. Tutaelewana. Tunatembea. Huku tunatembea, huku tunakuja kufanya kazi.
Tunakuja kufanya kazi.
Sasa semaje huku tunatembea? Nichanganya sana bwana.
Sasa umeona?
Kaka mwenyekiti uwe na busara. Unaniambia huku tunatembea vipi?
Tunatembea kwa sababu tunakwenda kwenye kazi. Tunakwenda kwenye kazi.
Sasa.
Sasa hapa ndio kwao. Hapa tunakwenda kwenye hii nyumba.
Sasa nataka plani hapa. Ndio kwao.
Ndio kwao hapa.
Sasa wewe yaani wewe unachoniuzi. Kwani sisi tangu kule kama hapa ndio tumekaribia kwao.
Sasa wewe si komando?
Wewe unafanya mchezo eh? Aha. Komando atakuwa kuna busara, plan na vitu tulivyofundishwa. Utaniambiaje karibu karibu hapa ndo. Sasa angalia vizuri unapotangulia, angalia vizuri.
Wewe ndo unatakiwa utangulie. Wewe si ndo komando?
Wewe lazima eh?
Mimi mwenyekiti.
Nakuuliza kama mwenyekiti, wewe umepewa uwezo na serikali na wananchi wamekuchagua. Utaniambia nitangulia wakati mimi ndo mwenye plani.
Sasa mbinu za kivita anazo na
Akikutimua wewe mimi nitakutetea. Hata akitangulia mimi akinitimua wewe naweza kunitetea.
kamanda, wewe ndo kamanda, mimi pale nakupeleka kama vile mimi mwenyekiti. Yaani mimi nakupeleka pale, wewe ndo unakwenda kufanya kazi.
Ni nyumba yake, ndugu zake.
Hapo kwao. Kabla hajaenda kule, hapa ndo kwao.
Aha. Twende.
Sasa tangulia wewe.
Nimekwambia tena mimi ndo kiongozi.
Tangulia wewe.
Mimi na twende.
Mbona unasakizia mimi?
Mimi ndo kiongozi nakwambia twende basi. Unaweza kunitanguliza mimi. Mimi wewe akukuzuru na kutetea mimi. Wewe twende. Wewe naye. Wewe ni jenje kutukana katika kiongozi sio vizuri kutukana. Nimekwambia tangulia.
Mbali.
Sinipo nafanya
Hapa ndo tumefika eneo la tukio, tangulia mbele.
Sasa nenda wewe tangulia.
Sasa wewe si ndo kamanda?
Kamanda mimi nitakuwa kwa nyuma kwa sababu wanavyokorofisha kule mimi nitakuja kutetea. Wewe mimi akinikorofisha atanitetea. Hebu twende.
Wenyewe. Odi.
Tupo mwenyekiti, tupo.
Unajua mwenyekiti tangaza ya serikali.
Wewe pumbavu laana kumbu, kafiri shetani ibilisi yupo yupo.
Karibu.
Sasa kamanda, tumefika. Huyu ndio dada yake Kamanda Kichaa.
Aswa ndo mimi dadake.
Sasa bidada, nafikiri nimekuja hapa kwa sababu ya upembuzi. Tunaita upembuzi yakinifu. Huyu ni askari mkubwa sana wa Interpol, tofauti na yule wa mwanzo. Kwa hiyo hapa kilichotuleta ni kuja kumtambulisha kwako. Sawa sawa? Ili wewe umfafanulie maswali yake ambayo anataka kukuuliza wewe. Kwa sababu unajua anataka aanze upelelezi wake. Unajua anataka kujua anaanzia wapi anaishia wapi.
Semaje? Wewe ni mwenye nyumba, mpangaji au?
Sasa kamanda namuuliza mama mwenye nyumba kapanga au kapangishwa?
Wewe na maana kwamba wewe ndio mwenye nyumba hii?
Mimi ndo mwenyewe.
Wewe katika nyumba hii una ndugu mgonjwa au mpangaji mgonjwa?
Mimi sina mpangaji. Sina mpangaji.
Kwa hiyo mnaishi familia?
Wala sina ndugu mgonjwa.
Mnaishi familia? Una ndugu mgonjwa?
Yaani anamaanisha yule kaka yako yule, yule kaka yako yule. Sawa, yule Kamanda Kichaa. Sawa sawa. Kwanza jina lake anaitwa Karokola. Lakini ni kichaa wa akili yako dishi dishi.
Okay, thank you very much.
Yeah.
Okay, yani unyoshe.
Kumbe afande anamaanisha mdogo wangu.
Mdogo wako.
Sasa mimi ananiambia ndugu kichaa sijui nini. Nashindwa kuelewa kwa sababu ninavyojua mdogo wangu sio mgonjwa, sio kichaa.
Dishi.
Ila kwenye kuficha watu katika eneo hili.
Unajua bwana afande bwana. Sikia nikwambie kitu afande. Mimi mwenyewe tabia ya mdogo wangu anaoifanya fanya hii mtaani nimeshaichoka kwa kweli. Kwa sababu ninavyoelewa mimi mdogo wangu toka alivyoenda kule sijui Somalia kule, alivyopelekwa kwenye vita, alivyorudi mtaani watu wanatenga sijui nini. Sasa sielewi kwa sababu umekuja. Bwana na sisi utakuwa unafahamu wewe. Bwana utakuwa unafahamu kule kule kwenu kule kule kwenye manyota yale manyota. Utakuwa umemsaidia mdogo wangu.
Dunia yangu. Umesikia vizuri? Napokuuliza.
Sasa afande, sikia kwanza.
Ina maana mimi
Sasa unavyonishika hivi ndio kazi yako anavyokutuma uje kunishika mimi au umemfuata mdogo wangu?
masikio yangu mazito kidogo ndio maana nimekusogeza karibu.
Interpol, hii ni kazi ya ki-Interpol.
Ndio kushikana?
Hii ni kazi ya ki-Interpol.
Ndio kushikana hivi?
Uchunguzi.
Hapo umemfuata mdogo wangu sio kunishika mimi.
Uchunguzi.
Kwanza mimi mwenyewe hizi namba hizi naziogopa kabisa. Mbali mbali.
Hapo nimekuelewa sasa. Nimekuelewa kwamba una ubishi fulani kidogo hapo uelewi maisha haya. Binadamu bwana hapangii sehemu za
Za kudemea. Kudemea. Hivi.
Yaani ndio kupenda bwana. Sasa sina kwambia. Mimi nishakuelewa. Nishakuelewa, nategemea kwamba namba yako ya simu ni ngapi?
Namba ya simu.
Kwa sababu siku nikikutaka kwa haraka haraka niweze kujua taarifa za mdogo wako. Namba za simu ili ni muhimu sana. Sababu mdogo wako anaweza kupata matatizo wakati wote akaja akapigwa,
Unatoa simu? Unatoa simu?
Afande.
Yeah. Okay. Thank you very much.
Yeah.
Okay. Simu yangu kutokana na matatizo yangu mimi kazi zangu ni ngumu na ikaga mbali. Siku naweza kumtaka huyu anipe kwamba
Unaweza ukanitaka?
Kuna uchunguzi.
kamuona ghafla labda ndugu yake sehemu. Maana sina kumtafuta tukamkosa. Yeye akamuona sehemu kwa urahisi. Apige simu kwa haraka haraka ili tumpate ndugu yake. Sisi tunasaidia maisha ya binadamu.
Sawa. Sawa.
Namba yako? Taja haraka haraka.
Taja namba hujatoa simu afande.
Nimeshatoa mama.
06
Ngapi?
00 77 27 37 96.
Okay, all right. Okay.
Sasa kamanda hapa mimi nafikiri
Thank you very much. Mat. Yeah.
Sasa hapa mimi nafikiri upelelezi umeishia hapa.
Upelelezi umeisha.
Umeshaelewa vizuri?
Umeisha upelelezi na mimi nitafanya kazi yangu kama inavyopaswa.
Sawa.
Na lazima eti mtie mkononi.
Basi sawa.
Kamisha kazi yangu mimi na maana nitie mkononi ndio mimi napanda cheo. Bila kumtia mkononi.
Sio kitashuka baada ya kupanda. Unajua sasa hivi wa serikali hii tofauti na serikali zingine, hii serikali hatari hii.
Hatari mno.
Usipofanya kazi yako kikamilifu.
Wewe ushaniambia kwamba huko huko. Sasa wewe unaona wewe mambo gani na wewe mwanangu? Wewe toka hata kama ukodi, wewe umeniambia toka hapo kwa mzee nani, mzee Majidi hapa, lakini sasa hivi tunaelekea wapi?
Mwanangu, kwani mimi sijajua kukodi mwanangu au?
Sina hela babu.
Kwani mimi kwamba sikupela yako babu au?
Ah.
Mimi sio kukodi kijiweni, najua kabisa unahitaji yako nimekulipa au?
Tumeenda wapi? Tumeenda kwa mzee Majidi kote kule mpaka sasa tunafika huko.
Sasa shida nini babu? Kwani kwa mimi nimekutoa kijiweni najua sikupi hela au?
Sina hela bwana.
Mbona kwa tabia za kike mwanangu?
Wewe unataka tupika tupike mambo gani?
Sasa mimi nakupa hela wakati sijafika sehemu ya ukweli.
Eh?
Nakupa hela wakati sijafika sehemu ya ukweli.
Sasa mtu ana 2000 hapa tuna unaongeza 5000 babu.
Je, mwanangu unazingua. Mimi nakuchana makavu unazingua.
Sasa time hebu hela yako bwana tuondoke.
Ah, okay. Kwa mimi nakwambia sikupe lako si.
Nigie hela babu, nikitoa kelele bwana.
Baridi, ngoja nikupe lako.
Wewe vipi?
Baridi.
Ah.
Hela yenyewe ya kitoto mwanangu hajafanya pikipiki.
Sio kitoto bwana. Hela yangu bwana.
Baridi.
Sasa na muda bwana. Mambo gani? Maji sana.
Yaani unajifanya kuongea sana. Eti unajua kuongea sana. Unajua.
Wewe niamini tu kwamba huwa sikoseaji. Mipango yangu mimi huwa inaendaga sawa. Eh? Wewe, Roma, subiri. Nini mbona? Subiri. Niambie. Nono kwa wangu.
Tatizo nilipata leo. Huyu kama kichaa.
Nani?
Huyu afadhali nani kama kichaa nani?
Huyu kama kichaa.
Unamjua wewe huyu?
Ndugu yangu, hata mimi nalifahamu vizuri kabisa. Yule sio kichaa. Yaani yule watu ambao wana tofauti na yeye, ambao wana tofauti na watu, ambao wanaona mambo ya ajabu ajabu, miyusho miyusho. Ndio huo ndo anadili nao.
Kanisaidia sasa pikipiki yangu ingetoka bila yeye.
Hata bwana.
Shalaiza huyu.
Sasa ngoja nikupe mkanda. Huyu bwana kichaa ambaye anasema kichaa kama kichaa huyu hapa. Unamkumbuka yule mke nani wa mwenyekiti?
Kibodi mwenyekiti.
Alikuwa mke. Huyu mwana mambo ya ajabu ajabu ama hivi hivi. Bwana huyu kamanda kichaa anasema kamanda kichaa, lakini ana kitimamu. Alipomoto hapa wangu. Na huyu dogo huyu hapa anasema si nani huyu sherehe sio sherehe hapa.
Shalaiza.
Huyu kijana huyu mambo ya ajabu ajabu kibaka, ndio maana ndio kwa watu yaani wao wana tofauti tofauti.
Sio kwambia kisubu wananchi wanasema yule nani kama kichaa ni mbaya, lakini kwa sio mbaya. Bila yeye mimi pikipiki yangu ingetoka leo. Sasa ningesemaje?
Ona sasa yule mjomba anasaidia watu. Yaani yule sio kichaa, ndio maana tuambie hata watu wananchi tuaminishe. Mimi nitatamani nende kwa mwenyekiti nimwambie kwamba bwana yule sio kichaa, yule ana kiti mama anatusaidia.
Hiyo ndio la maana ujue.
Mfano wewe hapo, umeona? Umeponea kwa tundu la sindano.
Yaani leo pikipiki ingeondoka. Watu wanasema kama kichaa ni mbaya. No juu juu. Lakini sikwambia mimi hapo nimetoka kwa na nani cha nani nani huyu muni nani cha Laiza.
Aha, nani huyo? Huyo.
Lakini kama kichaa kanisaidia.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Kanisaidia sana ndugu yangu.
Watu hawajui. Kwani kashaua? Sio kwanza na tishio tu.
Kwanza ukisikia papa chini.
Umeona?
Pa chini.
Ndugu yangu hongera sana. Ndugu yangu hongera sana. Watu wanafikia vibaya sana. Natakia serikali kwanza itambue umuhimu wa mtu, lakini watu hawajui. Wanampa mabaya tu.
Sasa ndugu yangu sikia.
Aha.
Kwa sababu mimi na haraka.
Alafu mbona kuchukua simu ndugu yangu? Mbona utakuja kuniungisha rafiki yangu?
Na bosi mwenye saizi mambo hali mbaya.
Tena kuna
Japokuwa najenga huko yani Kibaha, lakini sasa hali mbaya ndugu yangu.
Au sio?
Lakini sikia kwambia kesho kuna kuja kuchukua simu kamata.
Aha. Ndio, hata udadali fanya hata udalali kwa nini? Bwana kwa kadebe ni kuna mpango mzima au sio bwana? Au sio?
Sio nipata lakini.
Ndugu yangu, mimi nakuaminia sana. Kwanza hongera sana.
Mzoma.
Kakusaidia vizuri.
Shemeji. Shemeji. Wewe shemeji.
Kwani kuna nini?
Ah, ngoja kwanza mke wangu. Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh? Unafahamu kabisa yule afande kichaa hapa mtaani anatambulika.
Wewe unatoka hapo unaenda kumpata kule, unaenda kumchokoza. Ni yako nini? Mbona unashindwa kutumia akili zako? Tumia common sense. Wewe hivi una akili timamu kweli? Unaambiwa kabisa mtu kichaa. Kwa mfano amekuja sasa hapa na bunduki zake na magobole yake hapa anaamua kupiga. Hivi hapo patatokea nini kwa akili yako?
Blaza, wewe ni mdogo wangu, ni kaka yangu. Umekaa hapa kwa niaba yangu.
Ah, mwambie mdogo.
Kugombana gombana shemeji yako mimi kila siku nishachoka. Tunaelewana? Sasa nahisi umri wako umefika. Ukapange uanze maisha yako. Tena uondoke. Nimemaliza.
Kwa hiyo unanitetea sana mimi, au sio?
Kila siku napiga kelele na shemeji yako kuhusu habari zako. Sasa nimechoka.
Kwa hiyo unanilinda sana mimi napoishi hapa, unanilinda sana, si ndio? Yaani wewe unanilinda mimi. Yaani shemeji katikati ambao ni hopeless, mabwege wewe bwege sana wewe. Wewe bwege kweli.
Mimi bwege, si ndio?
Wewe bwege kweli.
Mimi sijashinda kumtia makofi huyu, hapana. Nimeona nije hapa nyumbani tuzungumze.
Sikia, yaani unanitetea mimi wewe mara ngapi nakutetea?
Mimi na mimi bwege.
Mara ngapi nakuta na bwana zako huko umebananishwa kwenye makuta na shinda kuambia. Kwani uongo uongo.
Unasema nini?
Tulia kwanza azungumze.
Mara ngapi?
Mwacha azungumze.
Wafu wewe na mide vimide vyako unasimama hapa osha laiza sijui nini. Mara ngapi unahudumiwa na kula na mwenzako? Alafu mimi nimekausha pisi. Mimi nafanya kazi ya umma, natetea watu wanaishi kwa fujo, wanaishi kwa shida mtaani, afu unasema mimi nafanya namna gani?
Basi, shemeji basi, nimekuelewa. Subiri.
Bro.
Da,
Bro.
Kwa hiyo hicho ndio ulichokuwa unakitaka.
Asa unachokitaka mimi nafanya kitu ambacho nakijua kwenye akili yangu. Nafanya kitu ambacho nachokielewa. Wewe mwaga mboga, mimi namwaga ugali, kwani shilingi ngapi?
Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Ah, kwani shilingi ngapi?
Wewe si mdogo wangu.
Kama mdogo wako.
Jamani, hakuna muda wa kupoteza hapa, hakuna muda wa kupoteza. Magari yanawacha. Naomba kama ulivyoona, chukua kila kitu uondoke zako. Sihitaji kuwa na wewe kabisa.
Kwa hiyo umeamua kumsikiliza mdogo wangu, si ndio?
Sasa nimsikize nani? Nisikize redio? Nimsikize nani? Naomba uondoke. Sihitaji matatizo na wewe. Mimi nina roho mbaya kweli, nikiamua kufanya roho mbaya nafanya roho mbaya. Naomba uondoke. Sasa kufanya roho mbaya ndani hapa jamii nzima kaishangaa mimi nani?
Baridi.
Wewe nani?
Sinachukua mabegi yangu au?
Mabegi yako vipi? Nimekuwa wewe na mwana dadako.
Ah, fresh, baridi. Baridi.
Fresh baridi.
Anko, baridi, baridi.
Ah, cool. Baridi, fresh.
Baridi.
Basi njoo kwa wewe basi.
Unasemaje? Unasemaje? Unajua mwanangu sipendi dharau.
Leza, achana naye mtu kama huyo wa nini?
Unajua mwanangu sipendi dharau unajua. Unatia mama mimi hapa.
Unajua? Unajua kwa nini nilichukua yeye? Unajua kwa nini nilibadilisha? Nilibadilisha kwa sababu yule mwenyekiti wa huyo mpya unaosema ana uzoefu. Ndio maana tunasemaga kazi mpaka uwe na uzoefu. Yake na maana na kuuliza ba tumeenda kule kwao. Yeye alichoongea kijulikani, ama swali yake alimuuliza dada yake haijulikani. Lakini wewe nakuamini bwana. Wewe nakuamini sana, tukifika tunaambia bwana ndo mlima ule, kwa sababu kuna vilima vilima. Tunaambia ndo mlima ule. Hapo Mheshimiwa Magufuli ndo nawapenda kama nyuma maili wa kazi, msaidie kazi.
Sio kwamba mlima ule, yaani hapa tulipo tushafika mpaka hiyo sauti yako ni mpaka huyu hapa, nyumba hii ndio anapokaa. Mara nyingi anapatikana hapa. Kama akitoka kule kwa dadake. Hapa ndio kituo chake kikubwa. Hapa.
Na wewe kama mikosea unaonyesha hapa hapa karibu tushafika.
Ndio hapo hapa. Sintapo.
Najiamini kwenye kwa hiyo yuko hapa.
Hapa hapa.
Yaani alifanya maili sana si. Kwa hiyo ndio maana yuko hapo. Okay. Na ile nataka uchukue nguvu. Unaona turudi nyuma kidogo kwa sababu gani? Unataka uchukue nguvu. Unaona? Kama ni hapo. Kwa hiyo yuko humu ndani.
Hapo.
Baba umeingiliwa. Umeingiliwa na jamii ya kiserikali. Sasa wewe nakwambia hivi. Toka tuelewane kwa sababu wewe ukiwa kama mtu ambaye ulitumwa kiserikali, alafu Ya kwako. Wewe piga sheria ya kiserikali, ulituma wewe. Ulitani wewe. Nimekwambia toka. Au naongea mimi mchizi kama wewe? Mimi ni Interpol, yani ni kamanda ambaye ninajiamini. Yaani wewe kwamba yani kutoka ndani sasa unani mimi naongea na mchizi mimi. Kama mimi chizi leta kwa chizi zaidi mwaka. Anakuja kwani jamani? Baba nimekusamehe. Nimekusamehe mwanangu. Mwanangu nimeanza jeshi kabla ya wewe. Mwanangu nimekusamehe. Askari, hata kama chizi lakini askari. Na wewe unapata ukua hii
Afande, mablegetia?
Ya.
Mzee, shikamoo.
Ah, bojambo. Afande huwa amkiwi. Afande ana salamu zake maalum kabisa. Unapoamkiwa unanishusha katika cheo changu.
Basi naomba nifundishe, nifundishe nami nijue.
Unasemaje baba? Ujambo?
Huyu ndo afande wetu huyu. Huyu ndo mabregadia mambelekele yote ameajaza huyu.
Sana sana sana.
Huyu ndo amkamkamata mdogo wetu.
Unajua? Yaani umeongea vizuri sana. Yaani nasema hivi, 99% nishamkamata. Ila kuna 1% tu.
Moja tu afande.
Bado moja tu nikikamilisha hiyo namtia mkononi.
Kweli afande?
Anakaa kwenye kiganja changu cha mkono. Anaelewa vizuri?
Ndio.
Kama mimi nimewatimua watu wa Somalia hatari. Na nimewatimua itakuwa mtu mmoja.
Na mnachompendea huyu kamanda huyu anatumia lungu.
Kweli?
Anatumia lungu.
Sasa baba umeongea maneno mazuri mimi sasa, lakini naomba kitu kimoja.
Hii tayari.
Kwa mama, huyu ndugu yako.
Huyu mwenyekiti mwenzangu. Samahani bana, mpaka nimevurugwa afande. Yaani
Mimi ni mwanakijiji.
Sema kwa mkato ni nani?
ananijaza ndugu yangu. Hapana, huyu ni mwanakijiji mwenzangu.
Mimi ni mwanakijiji tu. Mwanakijiji.
Sasa naomba mwanakijiji. Na kuomba maneno ushasikia kwamba yule mtu bado 1%. Naomba unipishe kidogo. Huyu mwana familia nataka nimuongee maneno mengine. Asisikie mtu. Yule bwana ana akili zake kidogo. Anaweza mtu mwingine akamrusha pale.
Kwa hiyo mimi kamanda sitaki kufahamu sana.
Naomba kidogo basi. Nipishe. Kama aniheshimu kweli mimi kazi yangu ina mafanikio kwenu.
Unaagiza gani wewe kamanda? Gani?
Hiyo tajeza mwenye toka. Kwa heshima ya kamanda Luteni Kanali Brigadier International Koplo, toka kwanza. Sasa toka, sogea mbali basi.
Afande. Oh, una hakika kabisa bado asilimia hii.
Mama, usiongee sana. Napisha nini? Kulizana mara mia mia unanichosha. Nasema hivi. Sasa mnajua hata Mwenyezi Mungu naye, Mungu mwenyewe eh? Unamsikia Bwana Yesu au Mwenyezi Mungu. Yaani ukifanya mema lazima akupe, yani akupe asante yako. Hapo hakuna zawadi yoyote, sio ungwana. Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenyewe. Yaani ukimfanyia mazuri kuna zawadi anakupa. Mbinguni thawabu, unaenda peponi, yaani akurundikia vyote. Mungu kufanya mazuri. Zawadi ni muhimu, Mungu aitengeneze zawadi.
Kweli kabisa afande. Kwa afande, unataka zawadi yako nikupe hapa hapa? Unataka nikupe zawadi yako hapa hapa afande?
Itakuwa sio heshima. Unampa mtu zawadi hadharani, kila mtu anaona. Na itakuwa dunia imekwisha sana.
Sawa afande, mimi nayo hapa hapa afande.
Ah, bwana. Majumba yamezunguka namna utanipaje zawadi kila mtu anaona. Kwani nyumbani kuna mtu?
Nyumbani hakuna mtu.
Hamna mtu.
Mume wangu kasafiri afande.
Hamna mtu kabisa.
Mume wangu kasafiri.
Lakini una mume. Ah, mambo madogo kwani ana darubini bwana.
Mume nyumbani.
Sasa anasemaje? Zawadi chanipia huko nyumbani kwa sababu sikasafiri.
Nyumbani hamna shida.
Anasema magari makubwa. Ana dereva.
Anaendesha maroli.
Ah, wale walipiga haraka nyumbani. Wale wachelewaga sana. Sasa mimi nasemaje? Tena nyumbani. Utanipa zawadi huko huko zawadi maana zawadi ya heshima wewe si ndio meni kwako unajua nje yenye mkato.
Sasa tupite hapa huku.
Mimi sitaki kuonekana mimi cheo changu kikubwa.
Huku.
Hamisa
Tupite huku.
Twende kwa siri.
unaniachaje?
Tupite huku.
Unaniachaje? Hamisa.
Wewe baba heshima ni kitu cha bure sawa? Ni kwamba unataka ubade huko.
Ah, mzee bwana.
Unaadhimu ni tunaongea mambo ya serikali.
Kwenda afande.
Mambo ya kisheria haitaki mtu akae karibu.
Mzee karibu vipi bwana mzee, mambo gani tufanyiana bwana?
Lakini afande, hii rungu lako hili ndio limemkamata hili.
Ili bwana.
Sasa afande, yaani nani utakuwa umetusaidia kabisa. Kabisa. Afu siku kwangu hapo. Yaani afande utakuwa umetusaidia maana tulikofikia.
Ndio.
Kwa kweli tumechoka kabisa.
Na eneo lenu linaeleweka kwa sababu ni eneo kubwa. Yaani afande sasa hivi.
Sasa afande.
Mheshimiwa. Yaani ni mheshimiwa ambaye anaeleweka na anatulia. Wakati yako baba, jamani, wafanyakazi mwenzangu unanidhuru bila sababu. Yaani kwa kweli. Yaani.
Sasa na wewe umechelewa sana mdogo wangu, unajua. Kamanda, kamanda. Kamanda! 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 Tupo hapa, tupo hapa. Karibu. Kamanda, umeona yuko kazini? Piga makofi. Kamanda, kamanda, kamanda. Sasa kamanda, hapa tulikuwa kuna kikao muhimu sana. Karibu kamanda. Karibu sana. Unajua kama
Asante. Asante.
yaani hapa nilikuwa najaribu kuwaambia kwamba kamanda tuliyempata ni kamanda mmoja hatari sana. Yaani kama ndugu wananchi, kama kamanda aliwahi kulala nyumbani kwangu, sijui kama mara mbili zinapita, sijui. Sio kama yule kamanda wa mwanzo alikuwa akija nyumbani kwangu, kazi yake ni kuniuliza bana chakula kimepikwa, mambo yanakuwa mengi mengi, hana kazi anayoifanya. Lakini kamanda hapa kama ameomba chakula nyumbani kwangu sijui, labda ile siku ile amefika. Siku akafika kwa mwenyekiti nafikiri. Basi na katika mambo mengine hataki kuyasema. Lakini kiukweli mwenyekiti aliyepita mwenyewe anajua kazi anayofanya kamanda ni kubwa sana.
Yaani kama nilivyowaambia na kuwaelekeza kwa hapa dondoo. Yaani niliwaambieni 99%. Sasa nimekamilisha 100%, yaani 100. Nimemkamata. Nimemkamata hivi hivi. Bila sababu. Na yaani nimeweka kwenye kiganja. Sasa hivi nilipiga simu, wewe shusha mkono wako wewe.
Nitulize swali sasa.
Wekele. Unauliza swali la nini? Unanikatiza wakati naongea. Uheshimu cheo changu. Na mimi nakwambia hivi.
Mimi mwananchi na haki bwana.
Lazima tuheshimiane, sawa? Ukanyosha mkono wakati mimi naongea. Unavunja sheria ya yaani.
Msamehe, msamehe kamanda, msamehe.
Hey. Mbona tania watu sana.
Hana adabu.
Nitakuweka ndani masaa 24. Naongea, sijashusha hata maneno yangu. Naona ongea, unanyosha mkono.
Jaja.
Mimi ni mwananchi na haki.
Shusha mikono yako. Babu sana.
Kuwa na adabu kidogo mwananchi.
Cheo changu ni kikubwa, sio?
Mimi ni kamanda mkubwa.
Hata baba yako hana baba yako wewe, mbabu. Kwani kulikuwa na polisi kwenu?
Tulia mwananchi. Kamanda.
Mna hasira sana.
Pole.
Mimi napoongea mtu akanyosha mkono, ananitia hasira ya kufa mtu.
Pole sana.
Kazi inayofanya sio mchezo, unasikia? Bwana kiongozi, kazi inayofanya sio mchezo.
Ndio. Kubwa mno.
Ninapoongea nitakuwa wananchi wanisikilize, unasikia? Anaponyosha mtu mkono kama nani, yani ananichukunywa mimi.
Ndio.
Mimi ni muungwana sana kwenye kazi yangu.
Sawa sawa.
Unaona bwana? Sasa yule bwana mkubwa nifanyia kitu hajawahi kupata, hajawahi. Yaani matatizo niliyofanyia. Okay.
Hao.
Niambie. Mimi hivi natoa. Siwezi kukaa naye sawa. Kwa sababu haumsaidii chochote. Wewe mwanaume gani? Unashinda hata kunitumia hela. Ukiangalia mimi nina mume wangu na nina ndoa yangu. Siwezi kukaa na nyumba yako. Natoa. Sijali kwamba imekwisha muda gani wala miezi mingapi. Ndio hivyo ninavyokuambia. Siwezi. Unanisikia wewe? Ndio hivyo. Sitaki maongezi yako, sitaki chochote kutoka kwako. Ndio hivyo mimi nyumba natoa.
Kwa sababu yaani ina maana kwamba yaani
Mbona ukimbia mama? Wananchi, hebu tulieni. Sasa jamani, wananchi, nyinyi mnafahamu sheria za nchi zikoje? Mwenyekiti ni serikali ya kwanza ya serikali kuu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mna adabu na serikali, mipango ya serikali. Nyamaza, nyamaza, nimekuona, nyamaza. Mipango ya serikali ilikuwa ni kumkamata huyu kamanda kichaa. Lakini nilichokiona mimi kwamba ndani ya serikali ndogo kuna serikali kuu. Sasa kule kuna serikali kuu, mimi ninapopeleka maoni yangu, mwenyekiti unafahamu, tunapopeleka maoni ya kutafuta kiongozi mkubwa aje kutusaidia kwenye serikali ndogo ndogo, tunaletewa watu. Lakini nilichokiona pale katikati tunadalaliwa.
Mwenyekiti, sikia tukwambie kitu. Sikiliza mwenyekiti.
Ngojeni basi kwanza. Ngojeni.
Sikiliza.
Maneno mengi huyu.
Sisi tumechoka ujue. Yule ni mdogo wangu yule kichaa, nimeshachoka. Mimi mwenyewe nataka akamatwe. Uko mitaani uko kila siku pir, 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 nimechoka nimesikia.
Hatuna amani, hatuna amani.
Kama
Sasa ngojeni.
hawezi tumkabidhi mtu mwingine madaraka afanyie kazi.
Umeona?
Tulieni. Hata kama mtamkabidhi mtu mwingine madaraka hawezi kumkamata. Mimi ndio jemedari. Tulieni kwanza.
Jaribu tupe. Ni hivi.
Ninachotaka kufanya mimi ni kuokoa uhai wenu. Kwanza niwaambieni kitu kimoja ambacho nyinyi hamkijui. Yule bwana hana gobole moja. Kama mna taarifa yenu hii, kama mlikuwa hamna hii. Hana gobole moja. Magobole anayo zaidi ya 6. Na ndio maana kila siku anawatiririsha, kila siku anawakimbiza na bado anapiga na fire juu na zinatoka. Nyie mnahisi zina anapata wapi sasa?
Mwenyekiti, tushajitoa mwanga sisi, tumejitoa mwanga wananchi.
Mimi ngoja kwanza.
Tumejitoa mwanga sisi.
Yaani mwenyekiti.
Mimi nitapolisia kijana.
Mwenyekiti. Ngoja. Ngoja. Sikilizeni.
Tunakusikia mheshimiwa.
Sikiliza. Unakumbuka uongozi wangu, unakumbuka vizuri?
Tunakumbuka sana.
Nilikuwa nikiwapa mamlaka wananchi, nashirikiana nao.
Ndio.
Kumbe mamlaka.
Kipindi cha huyu bwana kung'olewa madarakani, kwa heshima niliyokuwa nayo kwake, nilikuwa nayaficha moyoni. Lakini huyu bwana alikuwa anachukua pesa anakula, ndo
Tusikilizane.
Ndio.
Sisi tunavyoona hii kazi tunakwenda kufanya wenyewe.
Ngoja. Yaani ilivyo utaratibu wa sheria ya serikali unatakiwa muachie serikali wafanye. Sasa kwa sababu nyinyi ndugu wananchi hamtaki kufuata sheria, mimi nasema kitu kimoja. Yoyote anayehisi anataka kuamua maamuzi yake mwenyewe, mimi simo. Ukienda huko
Wenye dhambi wote, mimi sipigi mtu ambaye mradi tu. Nikikuta mtu anafanya dhambi za ajabu ajabu, anataka kuua mwenzake, anataka kuleta mambo ya ajabu ajabu, anataka kufanya hiki, anataka kufanya hiki, anakwenda tofauti na maadili ya Kitanzania, mimi nadili naye tu. Sio mradi ukichaa tu nakaa mradi kichaa kichaa. Kichaa eti wananiita kichaa mimi kichaa. Jielewa kiboko yao hii. Eti hoja atakaingia anga zangu, anakwenda na maji. Babu. Unanijua? Mimi ndo Karokola. Babu sana.
Karibu.
Asante dokta.
Karibu sana.
Na saizi dokta,
Salama tu.
unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu. Nimekuita kutokana na huyu mgonjwa wako kwa vipimo ambavyo tumempima, tumegundua yuko vizuri. Sasa hivi anaendelea vizuri kidogo. Kwa hiyo tumeamua tumruhusu aweze kwenda nyumbani. Upi?
Nashukuru sana.
Sawa. Utapitia reception hapo, kuna dawa atakupa ambazo nimekuandikia huko.
Asante sana dokta.
Hapo.
Nashukuru sana.
Pole.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu, karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana mwanasheria.
Karibu sana. Za siku nyingi.
Nzuri.
Karibu sana.
Asante. Za sasa hivi.
Safi tu, kwema.
Wema, unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Vipi familia nyumbani?
Familia kwa sasa hivi haijambo.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana mwanasheria.
Za tangu siku ile, lini siku ile mahakamani ile mara mwisho tumeachana.
Ya.
Karibu sana.
Nashukuru sana mwanasheria.
Vipi mgonjwa wetu anaendeleaje?
Mgonjwa sasa hivi kiujumla hajambo na tumeruhusiwa jana.
Ndio. Aha, umesharuhusiwa?
Kweli nimeruhusiwa.
Ni jambo la kumshukuru sana. Hongera sana. Hongera sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Asante sana.
Hongera sana. Ndio. Kwa hiyo hana tatizo lolote sasa hivi.
Na sasa hivi hajambo kwa kweli, yaani kiufupi yupo vizuri.
Yuko vizuri, anaweza kutambua watu, maanake mwisho wa siku sio tukakutana kafanya yale aliyofanya kule.
Hapana, sasa hivi yuko vizuri kwa kweli. Kwa sababu sasa hivi hata tukipita njiani kwa kweli amani.
Sawa sawa. Kweli.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Na kiujumla kwa kweli nashukuru sana umetusaidia. Kwa sababu yani hatua tulikuwa tumefikia huko mtaani wakina mama, wakina nani walikuwa wanatutenga sisi yani. Kwa hiyo yani sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa hivi tuna amani kabisa, tunapita, tunasalimiwa. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo nikushukuru sana mwanasheria.
Usijali, unajua sisi tunaishi katika misingi na taratibu zetu za kazi, kwa sababu hiyo mimi ndio taaluma yangu na hicho ndicho kitu ambacho nimekisomea haswa. Kwa hiyo hata tukija katika swala zima la utendaji, ni lazima niishi katika maadili ya kazi yangu, niweze kuwahudumia wanyonge na wasiojiweza katika sehemu ya sheria. Kwa hiyo nilikuwa na play part yangu kwa kile ambacho nina taaluma yangu. Kwa hiyo usijali kabisa, usijali kabisa. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi na kuwarudisha kwenye ulimwengu tena kupitia misingi ya sheria ya watu wanaowanyanyasa kisheria, tuweze kuwahudumia na muweze kuishi vizuri kama hivi sasa. Kwa hiyo unaponiambia unaishi vizuri hivi sasa, na nikiona mimi pia ni sehemu ya mchango wa wewe kuishi vizuri hivi sasa, basi nashukuru sana, nafurahi sana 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 kusikia hivyo. Kwa hiyo kila mnyonge ambaye anatingwa na misingi ya kisheria, sisi huwa tunasaidia.
Kwa kweli.
Nipo kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kunishukuru na usijaribu hata kufikiria kunishukuru. Mimi nilifanya kazi ya kujitolea ili niweze kukusaidia uweze kuwa kama ulivyo hivi sasa. Kwa hiyo kuwa na amani, karibu sana. Siku nyingine yoyote ukijiona unapata manyanyaso ya kisheria, unahitaji msaada, karibu sana. Mlango uko wazi, bisha hodi, nifuate hapa, nipigie simu, nitakusaidia popote pale.
Asante sana kwa kweli.
Nitakusaidia. Kwa hiyo usijali, karibu sana.
Kwa kweli mwanasheria sasa hivi nina amani. Kiukweli nina amani na namshukuru sana Mungu. Sasa hivi anaweza akarudi kazini ndani ya hizi siku. Sasa hivi tunamshukuru Mungu tu kwa sababu ni mzima, jambo la heri.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kama anaweza kurudi kazini, ina maana tayari hata afya yake sasa iko vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na mimi nawaombea kila laheri, muweze kuishi kwa amani.
Ya kuwa huru kwa tatizo lolote lile, mimi nakukaribisha tena, na nilikuwa nafanya kazi yangu kutokana na taaluma yangu kuweza kuwasaidia watu kama nyinyi ambao mnakuwa mna misaada, mnahitaji misaada ya kisheria. Kwa hiyo kuwa na amani, kuwa huru kabisa. Kipindi kijacho ukihitaji kunitafuta tena, basi usiwe na wasiwasi wowote.
Sasa mwanasheria, mimi nitoke.
Mbona unakimbia mapema sana?
Mna sinawahi kule familia, si unajua?
Subiri basi hata wifi yako angalau aje akuone, akuandalie hata chakula kidogo.
Sasa wewe umeniambia ametoka huko kaelekea sokoni, kweli nikusubiri?
Ah, chelewe kurudi, sio mbali, ni hapo tu. Nafikiri ni sokoni huku ni mbali.
Sasa hivi tushakuwa ndugu, nitarudi.
Kweli?
Kweli nitarudi.
Karibu sana. Ningefurahi sana siku moja nikamwona mgonjwa wetu, aliyekuwa mgonjwa wetu anakuja kutembelea pia.
Usijali. Nashukuru sana.
Karibu sana. Karibu sana dada, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Wakati wote unakaribishwa. Kuwa huru tu, uweze kuja siku nyingine kututembelea.
Nashukuru.
Nafikiri utamkuta na wifi yako, ataweza kufahamiana na wewe. Karibu sana.
Asante sana ise.
Mimi sikutoi bwana, kwa sababu unaona kidogo nimebaki mwenyewe, acha niwe mlinzi wa nyumba kidogo.
Asante bwana.
Kuwa huru, karibu sana siku nyingine.
Nashukuru.
Haya, asante.